Hii ni Fumo 255 nikikupa update za sajili mbalimbali, na kubwa nchini kumekuwa na sitofahamu ama kumekuwa na habari ambayo ikiwa inagonga vichwa vya habari kuhusiana na usajili, hasa kuhusiana na Young Africans na Simba juu ya mchezaji Yusuf Kagoma. Transfer ya Kagoma ipoje? Na hapa ninakupa za ndani kuhusiana na sajili hiyo ya mchezaji huyo Yusuf Kagoma ambaye mara kadhaa wamekuwa watu wakizungumza huenda amesajiliwa na Young Africans, lakini vipi na Simba naye, mbona inaonekana wote wawili wanamzungumzia mchezaji mmoja na kumekuwa na tetesi zinazomhusu mchezaji mmoja kwa timu zote mbili, na wengine wakidai kwamba anakula hela pande zote mbili. Na hapa ninakupa za ndani kuhusiana na mchezaji huyo. Simba na Yanga wote walikuwa wanaitaka huduma ya Yusuf Kagoma kutoka Singida, ila walioenda mbele ni Young Africans ambao waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Na Yusuf Kagoma alipeleka ofa kwa viongozi wa Simba, viongozi wa Singida, na kuwa anahitaji kujiunga na Yanga. Makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita Yanga walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa kuwa ni milioni 30 za Kitanzania kuinasa saini ya Kagoma. Kila kitu kilienda sawa na Kagoma akasaini Yanga ya Jangwani. Baadaye Simba wakaenda mbele ikidaiwa kuwa waliweka ofa kubwa kuliko ile ya Yanga, wakawafuata Singida na kiasi kinachotajwa ni milioni 50, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya Young Africans. Singida kwa weledi mkubwa waliwasihi Simba na Kagoma kuwa tayari wao walishavuta pesa ya Yanga na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji, hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, bali mwenye mali ni Yanga. Wao ndio wana haki zote za Kagoma. Kilichopo kwa sasa ni Kagoma kuvutiwa zaidi na ofa ya Simba ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alisha saini Yanga. Hapo hakuna utata wowote, labda Yanga sasa watumie busara ya kukubali ombi la kijana kurejesha pesa ili akachezee Simba ambako wameweka dau zito kwelikweli na linaloweza kumshawishi yeye kuona dau la Young Africans huenda ni dogo kwa sababu hiyo. Na hizo ni tetesi tu za sajili ligi kuu soka Tanzania Bara. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini Facebook kwa jina la Hamza Fumo, Instagram kwa jina la Fumo 255, Twitter kwa jina la Fumo 255.